Tuhakikishe ya kwamba unasoma mpaka penye utafikia.
Na kwenye taarifa sawa na hiyo, suala la umaskini limetajwa kuwa miongoni mwa changamoto zinazokumba wengi na vilevile wazazi katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, hatua ambayo imechangia baadhi ya watoto kutoenda shule. Wazazi katika wadi ya Kapkateny wanasema mara nyingi wana wao hukosa kuhudhuria masomo kufuatia ukosefu wa mahitaji ya kimsingi ikiwemo sare rasmi za shule, hatua ambayo inalemaza shughuli za masomo katika shule nyingi eneo hilo. Hatua hii imewalazimu viongozi kuingilia kati na kuhakikisha swala la sare za shule linatiliwa maanani na kutoa wito kwa wahisani wengine kupiga jeki hatua hii.
Ya kusema 100% transition, watoto waende shule, msibakishe watoto nyumbani. Na nimesikia machief, DCC na kila mtu wanaendelea kuhimiza nyinyi watoto wote waende shule. Hakuna kitu muhimu kama elimu. Hatuwezi kuzungumzia sasa mambo ya CBC kwa sababu mmeshajua mpaka tumefika grade 10. Tulianzia huko chini. Tulikuwa tukienda kidogo mkasema junior school, junior school. Sasa tumefika senior school na tunaendelea vizuri. Watoto wamefika shule, wawe na uniform wasiwe nayo, waende na ile ya junior school. Vitabu imefika yote shule sasa, walimu wako wameajiriwa na serikali. Kwa hivyo iliyobaki ni kuendelea kusoma na kusoma na kufaulu katika masomo.
Sisi kama wazazi hatuna sababu yoyote ya kuweka watoto nyumbani. So hawa machiefs wamepewa, wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba watoto wote wako shuleni. Masomo ndio inapeana foundation ya uongozi ya kesho ya hii nchi. Usiharibie mtoto nafasi yake ya kuwa kiongozi wa kesho.